Ya Kajala si imeshaisha hii jamani? Na hii kesi ya views za Harmonize mnataka isimamie nani tena?
Nani haswa unafikiri kama sio wewe?
Jamani, hizi kesi za views nilishazikataa mimi hizi. Yaani hii ndo itakuwa ya mwisho. Harmonize, hiyo nyimbo uliyotoa hiyo inaitwaje?
Mudomo.
Mdomo. Hii umefanya na nani?
Wachinga.
Chinga. Okay. Nyinyi wote mnatokea lebo gani?
Konde Music Worldwide.
Sawa. So Harmonize, kesi iliyopo hapa ni ya kuhusiana na nyimbo yako hiyo ya Mdomo ambayo inadai kwamba ndani ya sekunde chache sana ulikuwa tayari umeshapata views zaidi ya milioni Yes, ambazo hapa ni kama 1,300,000.
1.
So wewe kama wewe kwanza umeipokeaje hili swala la kupata hizo views ndani ya sekunde chache?
Kwanza na furaha.
Sawa sawa, hongera sana. Na je, umejaribu kusikiliza maneno ya watu labda huko mtandaoni, wanaongeaje juu ya hili swala la hizo views?
Wanadanganyana na vyazo kuchiti.
Wanasema kwamba hizo sio views za kweli. Na ni kweli kwa sababu huko mtandaoni watu hawajaelewa kwamba hili linawezekanaje. Labda wewe utuambie kwamba hii inawezekanaje Harmonize ndani ya sekunde chache views milioni 1.
Watu wanataka muziki.
Sawa sawa, kwamba walimisi mziki wako kiasi cha kwamba wakawa wanausubiri kwa hamu sana. Ndugu wasanii, hili linaweza likawa lina ukweli wowote? Wanadai hakuna ukweli. Na Harmonize sio hawa tu, ni kila kona, kila mtu anaongea juu ya hili swala lako.
Vya nini vidomodomo?
Vidomodomo vinatokana na spidi ambayo imeonekana sio ya kawaida kwenye viewers wako. Watu wanajiuliza, wanaoji, inawezekanaje hao viewers milioni 1 wote ndani ya sekunde chache? Ni viewers wa kutoka wapi?
Watoto Mombasa huko Kenya.
Okay, ndo watakuwa review kwa pamoja namna ile.
Acha uongo.
Atumsikilize kwanza.
Kweli Mungu anakuona.
Inawezekana anachokisema kina ukweli. Afu kwa mliochelewa hii kesi jamani, iko hivi. Kama mlivyoona jana, msanii mwenzenu Harmonize aliachia nyimbo yake mpya na ikapata views zaidi ya milioni 1 ndani ya sekunde chache.
Maki hapo kwanza ncheke.
Kucheka mnaruhusiwa. Inatosha. Sasa kilichopo hapa jamani ni kwamba je, hili swala linawezekana? Au nyie labda mmeshawahi kuona views za namna hii huko duniani?
Sijaona duniani.
Hazijawahi kuonekana. Na mbaya zaidi, rekodi ya mwisho kuwekwa ya views nyingi iliwekwa na hawa watu wanaitwa BTS, ambao nao pia hawakupata viewers wa ghafla wengi hivyo kama alivyopata Konde Boy. Hii tafsiri yake ni kwamba Harmonize ameenda kuvunja rekodi zote kabisa.
za dunia nzima
Kwa bado tuko hapa tunaendelea kuulizana kwamba hizi views za Harmonize ni roboti au sio roboti?
Sio roboti.
Sio roboti. Japo wengine wanasema ni roboti. Lakini kama ni roboti, tulishazoea viewers za Harmonize huwa wanaenda kuongezeka baadaye tukiwa tu tumezubazuba. Hawa leo wakawa ni ghafla sana tu tayari wako milioni 1. Hii maana yake huyo robot kwanza anaweza akawa hayuko sawa.
Mashetani amepanda.
Lazima mashetani ya robot yamepanda. So kwa sababu hii kesi mmenishtukiza, mimi naomba kwanza nikafanye uchunguzi wa hili, nikamchunguze Harmonize ili niweze sasa kurudi na majibu.
Ya nini kunichunguza?
Na kuchunguza ili tupate muafaka wa hii kesi yako Harmonize. So naomba nianze uchunguzi mara moja. We, hii ni kesi ya Harmonize na wasanii. Sijaruhusu chawa aongee.
Acheni machawa waongee.
So wakati naendelea kulichunguza hili, hii kesi ya views, hili faili la views za Harmonize tuliweke kwenye rekodi za dunia au kwenye maajabu ya dunia?
Maajabu, maajabu.
Sawa. Asanteni sana. Harmonize. Kaka, kweli wewe ni jeshi.
The boy call me number one.
Wewe ni number one kwenye hizi shughuli. Sasa Harmonize, nilikuwa naomba basi hii clip na mimi nikiiweka YouTube nipate basi walau views 100,000 kwa siku. Unaweza kunifanyia mpango?
We pambana upate salari.
Hela hatuwezi kukosa, ila japo sasa mimi hao viewers wangu naomba wasio wa ghafla sana kama wa kwako, kwa sababu wa kwako ilikuwa ghafla.
Mpaka tukasema huyu roboti leo ana shida gani?
Amechanganya kushi na nyagi.
Aha, basi kumbe ndiyo maana, kwa sababu ile sio akili ya kawaida ya roboti. Basi acha nitoe hela kwa wakala ili na hii video yangu nayo ipate hata views laki sasa.